Nakumbuka mwaka 78 hiki kisiwa iliwahi kuangukapo ndege ya kijeshi ya kivita ambayo ilikuwa ikisafirisha zana kwa ajili ya kwenda kupambana na watu ambao walitaka kuingilia mipaka yetu ya Tanzania nchini Uganda. Maji yakipungua tunaokota mabomu.
Ni Richard Gaspar akisimulia historia ya kisiwa cha Msira kilichopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambacho inadaiwa kina historia kubwa ikiwemo ndege ya kivita kuanguka kisiwani hapo, kwani mpaka leo kuna mabaki yanaonekana. Mimi ni Lameck Richard, ungana nasi ili uweze kusikia mengi kuhusu kisiwa hiki.
Naitwa Richard Gaspar, ni mwakilishi, yani kwa ufupi ni diwani wa kata ya Miembeni inayopatikana manispaa ya Bukoba katika mkoa wa Kagera.
Leo tupo kwenye kisiwa hiki cha Msira ambacho kipo ndani ya manispaa ya Bukoba, lakini kina historia kubwa, kina mambo mengi ambayo yamefanyika ndani ya kisiwa hiki. Kwa kifupi, kwa mtu ambaye ndo anakiona kwa mara ya kwanza au amekuwa akikiona lakini hajui ni kitu gani kinachoendelea hapa, hiki kisiwa historia yake ikoje?
Mimi si mzee kivile, lakini kwa umri ni mkubwa, lakini kwa mambo ambayo nayasikia kutoka kwa wazee wangu, nakumbuka mwaka 78 hiki kisiwa iliwahi kuangukapo ndege ya kijeshi ya kivita ambayo ilikuwa ikisafirisha zana kwa ajili ya kwenda kupambana na watu ambao walitaka kuingilia mipaka yetu ya Tanzania nchini Uganda. Na mara nyingi tunakuwa tukiona maji yanapopungua, kwa sababu kisiwa hiki kina maji, maji yakipungua tunaokota mabomu. Sasa kwa sababu si ni raia, kuyatambua ni vigumu, lakini unaona kabisa kwamba hili ni bomu. Tumekuwa tukishirikisha jeshi la Tanzania na kupitia jeshi la polisi, wanakuja wanachukua yale mabomu au hayachukui, wanayalipua, kwa sababu yale mabomu yakikaa kwenye sehemu ya joto yanaweza kulipuka na watu hawayajui kwamba ni mabomu, wanaweza kuyachukua kuyaweka kwenye mafiga, mwisho ikawa ikaleta athari kwenye jamii yote inayoishi katika kisiwa hiki. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tukiona mabomu hayo tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi lina taarifu mamlaka inayohusika ambalo ni jeshi la wananchi, wanakuja wanalipua. Sasa hivi maji yamejaa. Maji kadiri yanavyopungua, kwa sababu inasemekana ndege iligonga sehemu ya kisiwa pembeni, ikatokea kuanguka chini na kudondosha zana zote za kivita kwenye maji. Sasa tunapo maji yanapo, saizi ziwa limejaa, lakini maji yakipungua tu tunaona, unajua hata kama hujaenda shule unaona kwamba hili sio jiwe, hiki ni chuma. Sasa ni chuma gani? Tunataarifu jeshi la polisi na jeshi la polisi linatoa ushirikiano, likishaona linataarifu jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi linatueleza kwamba haya ni mabomu, na si mara ya kwanza kuokota mabomu na kutaarifu mamlaka zinazohusika na kuweza kuyeyusha yale mabomu ambayo sisi yanaweza kuleta athari kwetu.
Ile ndege ilikuwa ni ya upande wetu wa Tanzania au ilikuwa ya wenzetu wa Uganda?
Ilikuwa ni jeshi, ilikuwa ni ndege ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Mungu akisaidia tutazunguka eneo, nitawaonyesha eneo lenyewe husika ambapo ndege iligonga na ikachukulia kuanguka kwenye maji na zana zote za kivita zikateketea. Lakini pamoja na hayo tulifanikiwa.
Na mlifanikiwa kufanya nini?
Tulifanikiwa katika mapambano ya kuhakikisha mipaka yetu inakuwa salama na maadui tunawarudisha, na wale wote ambao walizani kwamba Tanzania ni nchi ambayo mtu anaweza kuingia kirahisi waliteketea na waliondoka.
Kuna watu wanaishi na pengine ni kaya kama ngapi ambazo zinaishi hapa?
Kaya zinaenda kwenye 400, yani ukisema kaya sio nyumba, zinaweza kaenda kwenye 800 na kitu, kwa sababu kaya ukihesabu nyumba moja na milango mitatu, kila mlango na kaya. Kwa hiyo ni kaya nyingi sana. Lakini historia hapa zamani ilikuwa ni sehemu kama ya wafungwa, iliandaliwa na serikali kwa ajili ya wafungwa, ambayo ilikuwa inatumiwa na jeshi la magereza. Ilikuwa ni sehemu ya ni kifungo, ilikuwa ni sehemu ya magereza kule juu, na ndio maana mtu alikuwa akiletwa huku na ni kisiwa huwezi kutoka. Lakini baadaye sasa ndo watu ambao wanatafuta hali ya maisha yao wakaanza kujenga nyumba kama unavyoziona, likaanza kanisa, na inasemekana pia kabla baada ya kuondoa magereza liliingia kanisa moja ambalo liko hapo juu. Mpaka sasa yameshafika makanisa zaidi ya matatu na msikiti.
Pengine ni umbali gani kutoka Bukoba manispaa kwa upande wa nchi kavu kufika hapa kisiwani, umbali gani hapa?
Yani naweza nikasema kama ni umbali mkubwa ni kilomita 1.
Changamoto ikoje ya kutawala maeneo haya?
Changamoto ni nyingi kwa sababu watu wanaingia na kutoka.
Sisi hapa biashara yetu ni uvuvi. Leo hii samaki zikifa nyingi hapa, watu wanajaa, kama tuko watu 1000 tunafika 3000. Samaki kikata, watu wanaondoka, tunabaki yani wachache sana, kwa sababu hii ni eneo la kibiashara. Kwa hiyo ndio changamoto, hatuna wakazi wa kudumu sana. Halmashauri inapambana kupitia mimi kama mwakilishi na mheshimiwa mbunge, lakini pia naiomba serikali sasa ili hizi changamoto ziishi na yenyewe tu ione kabisa kwamba hapa kuna wakazi, kwa sababu ni mtaa wa kiserikali, tuweze kupata nguvu nyingine ya kuongeza zahanati, kwa sababu akina mama wanajifungua katika hali ya shida, ili tuweze kupata hata zahanati maeneo haya.
Kisiwa hiki kina shule?
Kisiwa hiki hakina shule na watoto wa hapa wanasoma wanaenda nchi kavu, na ukipiga upepo kama unavyoona, kitokea changamoto kama hiyo, watoto baada kama ni wa darasa la kwanza wanaenda kula, wanakuta wenzao ndo wanaondoka saa 5 wanaondoka, wao ndo wanafika. Kwa hiyo haina shule, ila tuna darasa la chekechea ambalo liko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii.
Tunajua kwamba hapa ni sehemu ya wananchi wako, wapiga kura wako. Unatamani uione Msira ikiwa katika hali gani kwa miaka ijayo?
Natamani kuiona Msira ikiwa ni Zanzibar ndogo, kwa sababu Zanzibar sasa hivi ni Zanzibar, sio Zanzibar ile nilikuwa naifahamu. Natamani kuona Msira inabadilika kiuchumi na kimaisha, maana kuna kubadilika maisha, yani tusisumbuliwe, wananchi wabadilike kiuchumi, lakini tukishabadilika kiuchumi mazingira ya mtaa wa Msira yatabadilika sana. Lakini pia hiki ni kisiwa cha utalii, watu kuja kujifunza na kuona na kujua kwamba kuna watu wanaishi majini na fursa zote zipo na miundombinu yote imekamilika. Ndio na kitu ambacho nakitamani kukiona.
Na kupitia hayo mabaki ya ndege pale ilipopiga wakati wa vita, kuna fursa yoyote mmeipata nyewe kama sehemu ya wananchi wa maeneo haya?
Tujapata fursa yoyote. Sasa kupitia chombo hiki cha Ayo TV, naomba mtusaidie watu wa Msira ambao tuko kata Miembeni, manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera, kutusaidia kwanza kutangaza fursa ya kisiwa cha Msira katika manispaa ya Bukoba. Ni kisiwa peke yake ambacho ni mtaa, lakini ambacho kina historia ndefu ambazo hata mimi sizifahamu, ambazo serikali ikiona ikafanyia kazi, na imani Msira itabadilika, itakuwa ni chombo kipya.
Ndio. Na kwa hali ya usalama ikoje kwa kisiwa hiki cha Msira hapa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya usalama ni nzuri na tunashirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama likiwemo jeshi la polisi. Sitataja vyombo vyote vyote, na huwa anashirikiana na jeshi la uhamiaji kuhakikisha wahamiaji haramu hawaingii na kujificha, yani kuona kwamba ni kisiwa kuja kujificha eneo la Msira.
Kuna namna yoyote imeshaiandaa kama kuitengeneza Msira kuwa sehemu ya utalii na kukaribisha watalii kuja kutalii hapa kwenye kisiwa chenu?
Ndiyo, kuna maeneo ya juu yote yako wazi kwa ajili ya utalii. Chini ni makazi, lakini juu yote tumeyaacha, na nilishafanya vikao vya kutosha kama vyote ili kuhakikisha eneo la Msira tunapata watalii na tunatangaza utalii ili tupate wageni wa kuingia na kutoka, halafu Msira iwe mfano katika visiwa vyote vilivyoko katika mkoa wa Kagera.